Twende sambamba zaidi na sehemu ya tatu hii hapa, wanaita One High School Heroes na The King kama kawaida. Yote ni utangulizi tu, bado tupo kwenye fumbo na tunapaswa kuweza kujua nini kilichoweza kutokea mpaka kijana yuko kwenye hali kama hii tete mno. Wanasema moja. Yes, mashujaa wa sekondari. Hapa ni sehemu ya tatu. E bwana, jamaa alichokifanya ni kuweza kutupa ile kaseti, yani ile radio.
내가 중요한 거라.
Nilikwambia kwamba ina umuhimu. Hongel kaikanyaga kabisa. Kwa hiyo
어쩌라고.
vyovyote itakavyokuwa,
응?
utafanya nini? Na kuuliza utafanya nini? Akawa anamsukuma na kidole, kitu ambacho hapendi kabisa.
표정 안 풀어. 열받아?
Bado hujajitambua? Hujielewi?
아주 그냥 돼지고 싶지.
Unahitaji kusambatishwa leo?
끼야.
We.
괜찮냐?
Kilichomkuta anajua na Mungu wake. Vipi? Watoto wanashangaa.
어이가 없네.
Unaniletea upuzi? E bwana, vita ikaibuka. Dogo hataki kunyanyaswa.
문장가.
Wewe funga mlango.
내가 오늘 진짜 너.
Leo nitakuonyesha.
내가 오늘 너 콩.
Nakwambia leo nitakuonyesha, naambia poa. Leta. Kumbe ni mkorofi aliweza kujificha tu. Na ni mbishi kuliko. Hakuna mwanaume anaonewa bwana. Wewe ukirusha na mimi narusha. Ufala. Maglasi anaangalia tu. Yuko pembeni pale. Kang Yongi. Ndo maglasi, macho manne. Dogo vimba. Ng'ang'ania. Pigwa kabali. Sintanie. Tupa kwenye dawati. Watu ehe. Kumekucha. Kaa vizuri. Naleta mazoea ya ajabu. Piga ni kupige. Darasa likawa ni uwanja wa vita. Chapa, sema mtoto huyu. Kamata mguu. Piga ngumi za mguu. Nio paja. Chapa. Baba kicheki mchuzi. Yeah. Hivyo upo serious? Mtu mpole mwache kama alivyo. Kamweka usawa. Nywele zangu. Tulia. Mpambano ni kwamba huwa unaga sheria. Hii ni Street Fighter bana. Sheria hakuna. Piga unavyoweza, tumia chochote kile. Hey, mpaka wengine wakawa wanaogopa. Kamweka usawa. Nyonga. Na akikumbuka naye vile anavyokuwa akiweza kujinyonga wakati amelala nyumbani. Sasa ndo anamnyonga mtu huyu.
Kang Yongi anacheka tu. Jamaa anataka kuingilia, akaambia tulia. Huu ni mpambano mmoja kwa mmoja.
이 새끼야.
Wewe ni kichani? Niambia sio kichaa. Mimi ndo jaji hapa. Tulia baba. Hapa ni mmoja kwa mmoja mpaka mmoja akubali. Kang Yongi. Nyong. Hebu anataua. Kajisahau kabisa. Yeye anakumbuka mambo anaweza kufanya nyumbani wakati analala huwa anajinyonga. Hapo alishtuka ikabidi kuweza kumtema. Baba ni kukuoa tu.
내가 중요한 걸
Nilikwambia kwamba ni kitu ambacho kina umuhimu sana.
왜 함부로 가져가고 난리야.
Kwa nini ukachukua?
내려와 이 새끼야.
Hebu kuwa mpole mpumbavu.
뒷감당할 수 있겠니?
Kuwa mpole, rudi kwenye hali yako bwana. Sishakurudishia. Eh? Shenzi. Mwamba akaamka. Baba hoi. Watu wanashangaa. Hongil kachezea kipondo leo mbabe wa darasa. Hichi ni kidato cha kwanza na cha pili, kuna cha tatu hivyo tu. Demani High School. Kafuata kaseti yake na headphone. Baba anacheka. Yomba kaja na kiti. Alifinyika, pigwa nyingi. Hajataka kumaliza mpambano na vita yake. Kajikuta anadhalilika mbele ya wanafunzi wengine. Hehe. Hoi. Jitahidi kuamka. Kala ya pua. Ali ni tete.
Nice.
Safi sana, hii nzuri. Kang Yongi anasema nice. Yeah. Hakutegemea ni dogo mgeni hapa. Inaonekana mpole sana. Kumbe ana sumu yake. Katinga headphone zake, anachokisikiliza si hatujui. Maana wajomba wakati una play wanakuambia tulikuwa tusikii chochote. Kang Yongi kwake ni tabasamu tu. Kaelekea kwenye dawati lake, hataki makuu na mtu. Vuta kalamu kuendelea na somo lake kama kawaida kujifunza. Maana babake anamtaka aweze kufanya vizuri sana kwenye masomo yake. Mtihani unaweza kufuata kama akiweza kufauli, na maana kwamba atarudishwa kwenye shule ya kati. Kitu ambacho babake hataki kuweza kukiona, mwanae akaweza kumzalisha. Kim Yong-gum.
김희경.
Kim Yong-gum. Kang Yongi ndo jina langu.
강윤기 같은 반이잖아.
Tunasoma darasa moja.
참 잘하더라. 무슨 운동 배웠어?
Umejifunzia wapi kupigana? Sijajifunza popote. Ndiyo najua upiganaji ni ujuzi.
그래서 내일은 어떻게 싸울 거야?
Sasa kesho utakwenda kupigana wapi?
싸울 거야.
Kwa nini kesho?
왜 싸워?
Na ni kwa nini niweze kupigana?
넌 무조건 싸워야 돼.
Ina maana kwamba hujui.
최홍일 뚜깝 했으니까 걔 친구.
Hapa unapambana bila sheria. Umeshaanza na Choi Hongil. Kinachofuata ni marafiki zake, anaambia mimi sihitaji kupigana na mtu yoyote.
순진하기는.
Wewe ni mwema eh?
봐.
Sasa inabidi uweze kuwa makini. Kuanzia kesho kuna mpambano unaweza kuja. Kim Yong-gum. Kwamba hichi alichoweza kukianza leo, kesho kitakuwa ni kama mwendelezo. Hongil ana marafiki zake ambao utadili nao pia hawatoweza kukaa kimya. Lakini jambo aliweza kulifanya akiwa kwenye gari kwake alitabasamu kwa sababu anaamini ni ushujaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikipenda. Kajisahau mpaka kituo kakipita. Ikabidi kuweza kulipia, bonyeza alarm pale ili aweze kushuka, maana kituo tayari alishaweza kupita. Lengo ni kuweza kuelekea academy kwenye masomo ya ziada.
아이고.
Yugomin, umechelewa tena.
죄송합니다. 지금
Naomba unisamee. Ni jam tu nilikutana nayo. Okay, sawa. Masomo yaendelee kama kawaida, lakini akili yake iko hapa, yeye anawaza juu ya mpambano na mambo aliweza kuyapitia. Jasho linamtoka tu. Ila inasemekana ni mwanafunzi mwenye akili sana. Hata shule aliweza kutokea mpaka kuhamishwa hapa, alikuwa na akili ya kutosha sana na alikuwa akishika nafasi ya kwanza.
Baada ya kutoka academy inabidi kuweza kurejea nyumbani. Baba na mama hawapa, kila mmoja yuko busy na mambo yake.
의겸이 왔니?
Ndio umerudi?
다녀왔습니다.
Ndio.
빨리 씻고.
김의겸,
Kim Yongom,
너 오늘 학원 왜?
kwa nini leo umechelewa?
저 버스에서
Nililala kwenye basi.
이번 시험 성적 안 좋으면은 중급반
Kama mtihani sio mzuri na kama unajua kwamba utafeli, utarudishwa kwenye shule za kati. Anaambia ndio najua. Mama kwa hasira akafungulia TV, ongeza sauti ya kutosha wakati baba anaongea na mwanaye, kwa sababu apendagi hizi kelele. Sasa mzee anamwita mke wake, mama yuko busy na TV, ongeza sauti ya kutosha.
나 얘기 중이잖아.
Sinaongea na wewe Asali. Sijajua mama ana shida gani. Kidogo kama yupo sawa kiakili.
씻고 공부해라.
Nenda kaoge ujifunze.
네.
Sawa. Kula ni baadaye. Kaoge ujifunze. Kula ni baadaye. Kazi ipo. So ni yapi yanafuata zaidi? Kumbuka hii hapa ni sehemu ya tatu, wanaita One High School Heroes, na huyo hapa ni the king himself. Kama kawaida, nimekwambia ni mashine mpya. Tukutane katika sehemu ya nne bila kupoteza time. Bye bye.